إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu akamleta hapa ulimwenguni kwa malengo ya ibada, awe ni mwenye kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ibada zake, wahdahu la sharika lah. Lakini kwa rahma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akatahadharishwa mwanadamu huyu na yote ambayo kwamba yatamshughulisha yeye na kumweka mbali bali na kumtoa katika malengo ya kuumbwa kwake na kuletwa hapa duniani na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamtahadharisha mwanadamu kutokamana na adui wake mkubwa Ash-Shaytan, Iblisul la'in, adui tangu zama za baba yetu Adam alayhi salam. Alichukua ahadi adui huyu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akisema, la ahtanikanna dhurriyatahu illa qalila. Akaapa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba atawapoteza wanadamu na atawatoa kwenye malengo walioumbiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Shaitan akafanya mbinu zote, akaenda mbio kuwapoteza wanadamu hawa. Katika yale aliyoyatumia Shaitan na akafanikiwa kwa kiasi kikubwa kuwapoteza wanadamu, huwa alghina, sautu shaitan. Akaleta nyimbo, sauti ambayo kwamba ni ya shaitan. Wakawa wanadamu jambo hili la miziki na nyimbo wakaliona kana kwamba si chochote si lolote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini wakasahau ni ahadi ya shaitan, la ahtanikanna dhurriyatahu illa qalila. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amwambia Iblis, wastafziz man istata'ta minhum bisautik. Wastafziz, wachochee hao wanadamu na uwalinganie wale utakaowaweza kwa sauti yako. Qala Mujahid, sautu shaitan huwa alghina, sauti ya shaitani ni nyimbo na miziki. Ndugu zangu Waislamu, nyimbo hizi na miziki Allah Subhanahu wa Ta'ala akaziharamisha kwa sababu ni katika mbinu za shaitani kuwapoteza wanadamu. Yaqulu tabaraka wa ta'ala, ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا. Na kuna katika watu man yashtari lahu alhadith, wenye kununua maneno ya upuzi. Qala Ibn Abbas rahimahullah, lahu alhadith huwa alghina, maneno ya upuzi ni nyimbo na miziki. وقال ابن مسعود رضي الله عنه والله الذي لا إله إلا هو إنه الغنى، إنه الغنى، والله الذي لا إله إلا هو إنه الغنى. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu akaapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba lahu alhadith ni nyimbo na hii miziki ambayo kwamba imekuwa ni mtindo wa kawaida kwa wanadamu. Ndugu zangu Waislam, alghinau sautu shaitan walghinau baridu zina. Hawakufikia watu kuzini na kumkosea heshima Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa baada ya kusikiliza sauti hii ya shaitan, sauti ambayo kwamba ni mal'un fi dunya wal akhirah. An Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wasallam صوتان ملعونان في الدنيا والآخرة, sauti mbili zimelaaniwa hapa duniani na kesho akhirah. Qala sallallahu alayhi wasallam sautu mizmarin inda ni'ma, sauti ya kwanza iliyolaaniwa ni sautu mizmar, sauti ya zumari, nyimbo na miziki, inda ni'ma, wakati wa neema. Tizama ewe ndugu yangu Muislamu, wangapi waliotahiniwa na jambo hili. Allah subhanahu wa ta'ala akawaruzuku neema nyingi, lakini kazikabili neema hizi kwa kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, wakafuata wito wa shaitan, wakawa ni wenye kuzikabili neema za Allah kwa nyimbo na miziki. Tazama maharusi ya Waislamu hayawezi kufana leo na kupamba moto isipokuwa papatikane ndani yake sautu shaitan, sauti ya shaitani iliyolaaniwa fi dunya wal akhirah. Akaruzukiwa Muislamu neema na Allah subhanahu wa ta'ala, akaikabili neema ile kwa sauti ambayo kwamba ni mal'un. Wakacheza watu miziki na nyimbo wakiwa ni kasiyatun ariyat. Watazame kina mama wa Kiislamu wakamtii shaitan, wakamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala na neema zake, wakatoka kwenda kwenye maharusi, jambo la neema, kasiyatun ariyat, wakiwa uchi, wamevaa lakini hawajavaa kisheria. Yote haya ni kutii ile ahadi ya shaitan, la ahtanikanna dhurriyatahu illa qalila. Majirani hawawezi kupata usingizi. Tazama Muislamu akiruzukiwa neema ya mtoto, badala ya kufuata sunna ya aqiqa akaweka mambo ya kikafiri, mambo ya birthday, watu wakaimba ndani yake na kucheza ngoma na miziki, akasahau kwamba ile ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, akaikabili neema ile kwa sauti ambayo kwamba ni mal'un fi dunya wal akhirah. Sautani mal'unani fi dunya wal akhirah, sautu mizmarin 'inda ni'ma wa sautu wailin 'inda musiba, na sauti ya vilio, mayowe wakati wa misiba. Hizi ni sauti zilizolaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala fi dunya wal akhirah. Ndugu zangu Waislamu, watahadhari wale wasikilizaji nyimbo na miziki. Huenda Allah subhanahu wa ta'ala akawapatiliza hapa hapa duniani kabla kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
عن أبي عامر الأشعري رضي الله عنه قال: قال صلى الله عليه وسلم: ليكونن من أمتي أقوام يستحلون الحرى والحرير والخمر والمعازف، ولينزلن أقوام إلى جنب علم يروح عليهم بسارحة لهم يأتيهم لحاجة فيقولون: ارجع إلينا غدا، فيبيتهم الله ويضع العلم ويجعل الآخرين منهم القردة والخنازير. رواه البخاري معلقا في صحيحه مجزوما به. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, la yakunanna min ummati aqwamun, watatu katika umma wangu watu ambao yastahilluna alhira, watahalalisha jambo la zinaa, watu wakalipigia debe kwamba ni jambo la kawaida, wakahimizwa watu kwa uchafu huu wa zinaa. Walharir, na hariri kwa wanaume, jambo aliloliharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma qala sallallahu alayhi wasallam, wal khamra, na watu watahalalisha pombe, ikapewa majina tofauti tofauti kwamba hii ni pombe ya halali na zingine zikitwa za haramu, ingawa jambo hili kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni moja. Wal khamra, watu wakahalalisha pombe. Wal maazif, wakahalalisha ala za muziki na nyimbo. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wala yanzilanna aqwamun ila jambi alam, na wataketi watu wakisikiliza nyimbo na miziki, wameketi chini ya jengo ama chini ya mlima. Yaruhu alaihim bisarihatin lahum, atawajilia wao mtu akiwataka haja aweze kusaidiwa na watu wale. Yatihim lihaja fayaqulun irji' ilaina ghada, watamfukuza mtu yule wakamwambia nenda urudi kesho. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, fayubayituhumullahu wa yad'u al-alam, usiku ule ule Allah subhanahu wa ta'ala atawapatiliza kwa adhab, atawaporomoshea lile jengo walilokaa chini yao, wataangamizwa na Allah subhanahu wa ta'ala watu hawa wasikilizaji nyimbo na miziki. Wayaj'alu al-akharin, na Allah subhanahu wa ta'ala atawajalia wengineo katika wao, minhumul qiradatu wal khanazir, atawageuza manyani na manguruwe. Ala takhawuna rabbakum, hivi hamumwogopi Mola wenu? Mukaamka asubuhi muone watu wamegeuzwa alqiradatu wal khanazir. Ayuha almustami'una lilaghani, enyi wenye kusikiliza nyimbo na miziki, mumezikabili neema za Allah subhanahu wa ta'ala kwa maasiya, sauti ambayo kwamba ni mal'un, sautu shaitan, sautani mal'unani fi dunya wal akhirah. Wayaj'alu al-akharin minhum al-qiradatu wal khanazir. Chunga ndugu yangu Muislamu, ukiwa wafanya maasiya wa muasi Allah subhanahu wa ta'ala, huku wafurahi na wacheka, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akakupatiliza wakati ule ule. Fayadau al-alam ويجعل الآخرين منهم القردة والخنازير. رواه البخاري معلقا مجزوما به في صحيحه، والله تعالى أعلم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ndugu zangu Waislamu, jambo la miziki na nyimbo ni jambo ambalo kwamba limeharamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na Waislamu hawakufikia katika mambo haya.
Isipokuwa kwa kule kuwaiga kwao makafiri na wale waliompiga vita Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala awaambia Waislamu, ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kaffa wala tattabi'u khutuwati shaitan, enyi ambao kwamba mumeamini mukamkubali Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, udkhulu fi silmi kaffa, ingieni katika Waislamu wazima wazima, musiwe ni wenye kuchagua baadhi ya mambo mnayoyapenda, yale yanayokwenda kinyume na matamanio yenu mukayawacha. Udkhulu fi silmi kaffa, ingieni katika huu Uislamu, dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, dini ambayo kwamba la yaqbalu Allahu dinan siwa. Udkhulu fi silmi kaffa. Kisha akatahadharisha Allah subhanahu wa ta'ala, wala tattabi'u khutuwati shaitan, wala musifuate enyi waumini nyayo za shaitan, mukawacha kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, mukafuata ahadi za shaitan, mukawafuata wale waliokubali kumtii shaitan wakamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Muislamu kiongozi wake ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama qala ta'ala, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo kioo chetu, yeye ndiyo mwalimu wetu, yeye ndiye kila kitu kwetu sisi katika hii dini wa kufuata. Hatufai kufuata isipokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akatahadharisha Waislamu kuanzia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na jambo la kuwaiga hawa makafiri na kuwafuata. Qala ta'ala, walan tarda anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam, walan tarda anka alyahud wala nasara, na katu hawawezi kukuridhia wewe ewe Muhammad hawa mayahudi na manasara, makafiri hawawezi kuuridhia huu Uislamu na Waislamu, hatta tattabi'a millatahum, mpaka pale utakapofuata dini yao na ibada yao. Zinduka ewe Muislamu, hakuna siku makafiri watawapenda Waislamu kwa sababu ni wenye kwenda kinyume na yale walioyataka wao, yale wanaoyaona kuwa ndio ya sawa kwao wao. Ndugu zangu Waislamu, tarehe 14 leo ya mwezi huu wa pili kwa kalenda ya miladi, wenyewe wakaita ni Eidul Hub, ni Idi ya wapendanao, wakaiita kwamba ni siku ya Valentine. Ndugu zangu Waislamu, ni haram kwa Muislamu kusherehekea Eid kama hizi, Eid ambazo kwamba ni zenye kwenda kinyume na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna likulli qaumin ida. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kila watu wana sikukuu zao, na hizi sizo katika sikukuu alizoziweka Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqul kama fi sahihain min hadith Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wasallam latattabi'unna sanana man kana qablakum shibran bishibrin wa dhira'an bidhira' hatta law dakhalu juhra dhabbin ladakhaltumuh. Qalu ya rasul Allah al-yahud wan-nasara qala faman. Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwatahadharisha Waislamu Kutowaiga hawa makafiri katika mambo yao, asema latattabi'unna sanana man kana qablakum, wallahi mutafuata njia za wale waliokuwa kabla yenu, shibran bishibrin, shubiri kwa shubiri, wa dhira'an bidhiraa, na dhiraa kwa dhiraa, kila watakalolifanya na nyinyi mutawaiga makafiri hawa. Watazame vijana wa Kiislamu namna wanavyonyoa, watazame mavazi yao, wakivaa makafiri nguo za mipasuko, nao watapatikana Waislamu wenye kuliiga jambo hilo. Watazame watoto wa Kiislamu namna wanavyovaa mikufu na macheni na mabangili, kaannahumun nisaa, kana kwamba ni wanawake vijana hawa wa Kiislamu. Yote haya ni kuwaiga makafiri, maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tizama majumba ya Waislamu, huwezi kutofautisha nyumba ya Muislamu na kafiri, namna anavyoishi Muislamu yule. Latattabi'unna sanana man kana qablakum shibran bishibrin wa dhira'an bidhira' hatta law dakhalu juhra dhabbin ladakhaltumuh, hata lau wataingia kwenye tundu la burukenge wakaiona Waislamu kwamba ile ni hatari, lakini watafumba macho yao, watawaiga wasiokuwa Waislamu. Watizame kwenye jambo la miziki, nani aliyewekea nyimbo kama si makafiri? Nani aliyewekea sauti hii ambayo kwamba ni mal'un kama si wale maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa kule kuiga kwao Waislamu hawa wakamsahau Allah subhanahu wa ta'ala, wakakabili neema zake kwa maasia, wakamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Latattabi'unna sanana man kana qablakum shibran bishibrin wa dhira'an bidhira' hatta law dakhalu juhra dhabbin ladakhaltumuh. Qalu ya rasul Allah al-yahud wan-nasara. Qala faman, nikina nani kama si hawa Mayahudi na Manasara? Nikina nani kama sio hawa makafiri ambao Waislamu wamemsahau Mola wao, wakawaona kuwa makafiri hawa ndiyo viongozi wao, kila wanalolifanya na wao wakataka wasiachwe nyuma, wakivaa na wao wakavaa, wakinyoa na wao wakanyoa, wakitembea uchi wapo katika Waislamu nao watatembea uchi. Yote haya ni wao kuwaiga hawa makafiri. Ndugu zangu Waislamu, tahadharini enyi Waislamu, ala takhafuna rabbakum, hivi hamumuogopi Mola wenu? Mtume sallallahu alayhi wasallam asema fima rawahu al-Bazzar عن عمران بن حسين رضي الله عنه قال: قال صلى الله عليه وسلم: في هذه الأمة خسف ومسخ وقذف. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika umma wangu huu khasfun, watu watadidimizwa katika hii ardhi. Kuna watu wataadhibiwa kwa kudidimizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa khasfun wa maskhun, na wapo ambao kwamba watageuzwa manyani na manguruwe. Wa qadhfun, na wapo ambao kwamba watateremshiwa mvua ya mawe, adhab kutoka kwa subhanahu wa ta'ala. Wakacha majukumu yao walioambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wakadhihiri wanawake hawa kwa nyimbo na miziki. Idha rainat wal maazif, na ala za miziki na nyimbo zikashihiri. Washuribatil khumur, na watu wakanywa pombe, wakayaona haya si chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watahsabunahu hayyina wa huwa inda Allahi azim. Nas'alu al-Maula subhanahu wa ta'ala biasma'ihi al-husna وصفاته العلى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. سبحان اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.